Wewe unaambiwa kisha subiri, kwa sababu si subira ni bora. Unaambiwa subiri, si umegongwa? Wewe subiri, subira ni bora zaidi kuliko ile kulipiza. Wakristo siwezi nikawaelezea kuhusu haya kwa sababu Yesu ashawaambia, wewe ukipigwa huku ugeuze pia huko, sio? Ukiibiwa TV unapeana na DVD. Ndio hivyo. Unajua nampatia. Kwa nini unafanya mambo haya? Ili tu kuchunga ile amani. Nyie muone amani ni jambo kubwa. Yaani upigwe huku na ugeuze. Ndo nawaambia hii tu ikija ikapotea, mtakuja kujutia maisha yenu yote. Kisha Qur'ani inasema kuhusu mtu mwingine, sasa mwache Mkristo, kwa sababu Mkristo ni mtu ako na kitabu, ni mtu ako na elimu, ni mtu anajijua mimi nafanya nini, natenda nini. Hawezi kaambia huyo ana mwelekeo, anao mwelekeo anaujua kabisa, mi hii ni mzuri, hii ni mbaya, hii inafaa, hii haifai. Mtu mwingine Qur'ani inatuambia si Waislamu, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajir, kama mtu yote katika wale washirikina au watu wale ambao kwamba hawana kitabu ama hawajielewi, stajaraka, yani akakuomba akwambia, jamani, nataka kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu au niekee amani. Qur'ani inatuambia si Waislamu, faajirhu hatta yasmaa kalam Allah, yani umpatie amani, umweke vizuri mpaka asikie yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Thumma ablighu ma'mana, kisha umpeleke kwa amani mahali pa amani. Kwa hivyo dini hizi mbili zote zimejengwa kwa msingi ya amani. Lakini hii mti unaoona huu, kama itawezekana shina ya mti huu ukaharibika, mti huu hauwezi ukaendelea, na mti pia utaharibika na utaanguka. Lakini mti huu umejengwa na uko na shina ya amani chini yake. Haya mavitaga vyake haviwezi vikaharibu yale matunda ambayo kwamba yanatoka kwenye mti huu, kwa sababu huu mti shina lake ni shina la amani. Ndio hivyo. Kwa hivyo hii amani mliokuwa nayo msiichezee jamani. Nataka Wakristo walioko hapa na wale Waislamu walioko hapa, nataka tupatiane sisi kwa sisi ahadi. Tena hapa tuko kwa kiwanja, hatuwezi tukasema tuko kanisani wala tuko msikitini, tuko kiwanja. Wakristo wote na Waislamu wote tumwahidi Mungu kwamba tutahifadhi amani ya nchi yetu. Sawa? Tuko pamoja? Tunamwomba Mungu atusaidie tuhifadhi amani ya nchi yetu na tukae kwa amani mpaka kila mtu aujue ukweli na aishi na ukweli wake kwa amani, kwa sababu amani hii ni Bwana Yesu ameleta na Mungu ndiye amempatia. Kwa hivyo tuishikilie vizuri, wala tusiwache ikapotea. Kwa hivyo hiyo ilikuwa tu ni kwa ufupi, na mnajua mambo ya amani ni mambo marefu sana, hatuwezi tukaimaliza kwa muda huu mchache ambao kwamba tuko nao. Na upande ule mwingine pia, isiyo niwapatie mambo ya amani sana mkasahau kule kwingine. Mnafaa muelezee watu dini yenu kwa njia nzuri ya heshima, utulivu, kama vile sisi tulivyoamrishwa tuelezee watu kwa njia nzuri ya heshima na utulivu. Na ndio maana unakuta watu wanasilimu, watu wanaingia kwenye dini kwa sababu ya njia nzuri ambayo tunatumia. Na serikali yenyewe ikiona kwamba Waislamu na Wakristo wanataka kuzungumza pamoja, bila shaka hii ni jambo la kufurahisha, na sisi tunataka jambo la kimungu. Kwa hivyo amani na kutangaziana kwa njia nzuri dini na kukaa pamoja na kutengamana na watu kwa tabia nzuri. Hii ni wasia tumeachiwa sisi na mtume wetu, na nyinyi pia bila shaka najua mmeachiwa wasia ya kutangamana na watu na kaa naye kwa uzuri. Kwa hivyo kukaa na watu kwa uzuri ndivyo ambavyo kwamba mtaweza kushika nyoyo za watu wengi, na pia sisi tumeelezewa hivyo ndio tukaweza kuwapata wale ambao tuliwapata. Naambiwa kunayo maswali na muda huu itabidi niache hapa kwa sababu hizo maswali nipate nafasi za kuzijibu. Haya maswali haya itabidi tuangalie muda, kwa sababu pia sisi tunaenda mbali. Tumetoka huko mbali na nyinyi Wakristo mmetualika sisi, tukasema tutaheshimu mwaliko wenu, tukaja tukatumia pesa zetu, tukatumia nafasi zetu, tukawacha shughuli zetu, kwa sababu tulijua kunao Wakristo wanataka kutusikiza, na pia wao ni viumbe vya Mungu na wanahitaji kuelezewa mambo ya Mungu. Tukasema hatuwezi poteza fursa hii wala hatuwezi kuwa let down, tukaja mpaka tukafika hapa. Kwa hivyo nyinyi pia naye mtuangalie muda wetu tusije tukachelewa kufika mjini. Kwa hivyo sasa ni wakati wa maswali, nafikiri utashikilia hapo waziri. Asanteni sana.
Naam, nafikiri kama Mmemsikiliza huyu bwana vizuri. Najua ananifurahisha sana anaposema ya kwamba kumbe anatambua vyema ya kwamba uzima wa milele ni kupitia Kristo Yesu. Sasa mimi nashangaa tu, kama unajua hilo vipi? Yaani nimefurahia bwana. Unajua uzuri wa Kasim, yeye huwa hapigi kona kona nyingi. Mmemsikia akisema hapa, mtu ili awe na uzima wa milele lazima amwamini Bwana Yesu. Yaani Mwislamu wa kwanza ulimwengu mzima kumsikia akisema jambo hili. Hongera kwa hilo Kasim. Hii ni ishara kwamba huyu bwana yuko mbali. Na akikubali huyu tu basi, hao wengine wote hawa tunatia masuti, wote hawa. Sharti kwanza ndani ya maji, pili tunamvalisha suti, tatu kanisani. Nashukuru sana. Jambo la amani ni jambo ambalo kweli ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Hoja ya pili, ukweli ni kwamba sioni ni kwa nini tuishi katika jamii tukiwa tumechukiana. Lakini napenda kushukuru sana kanisa letu hili kwa juhudi zake ambazo tunafanya kuhakikisha kwamba tumekuja pamoja na tumevunja nira za chuki. Kwa nashukuru sana. Na kimaandiko, kulingana na wasomi ulimwengu mzima na maandiko ya Mwenyezi Mungu yameweka wazi ya kwamba Muislamu, Baniani, Muhindi, hao wote, sijui Kalasinga, sijui nani, wote wameumbwa na Mungu mmoja wa kweli aishie milele. Kwa muumbaji ni mmoja. Pengine tofauti zinakuja tulipokuwa hapa duniani sasa, kila mtu akabuni Mungu wake. Baniani anasema yule ng'ombe ndio Mungu wangu, wakati ng'ombe ni kitoweo cha mtu mwingine. Kwa mimi ninapokula nyama ya ng'ombe nakula Mungu wa mwingine. Ninapokula mbuzi nakula Mungu wa mwingine. Lakini huyu baniani pamoja na huyo ng'ombe wametoka mahali pamoja. Kuna mahali wametoka kwa Mungu mmoja wa kweli. Maana ukweli ni kwamba ng'ombe ni kiumbe, baniani ni kiumbe. Kwa hiyo hao mnawaona hapa na sisi Wakristo ulimwengu mzima, muumba wetu ni muumba mmoja. Kusema kweli, hakuna Mungu aliyemuumba Muislamu alafu kuwe na Mungu mwingine tofauti aliyemuumba Mkristo. Mungu ni mmoja, lakini tofauti zimekuja baada ya kubuni vitu vingi. Ndio maana Mhubiri 7:29 anasema kwamba amemfanya mwanadamu kuwa mnyoofu, lakini amekuwa na mavumbuzi mengi. Kwa hiyo mengi ni mavumbuzi tu ya kibinadamu, lakini Mungu wa kweli, muumba wa vyote, ni Mungu mmoja. Ili halina mjadala, hakuna mtu anaweza pinga hili swala hili. Kwa hiyo kiini cha mkutano huu tunazidi kusisitiza. Kuna watu wameniambia kuna maswali katika sehemu hii, wangependa kuuliza maswali. Hawa wako hapa kwa ajili yenu. Kama uko na swali unaona unataka kuliuliza, basi ningependa uje mbele tukupatie kipaza sauti kwa ajili ya kamera, alafu uulize swali lako. Otherwise uwanja huu sasa hivi huko kwenu kuna watu wameniambia wana maswali. Njoo huku mbele kaka, kwa ajili ya utaratibu. Njoo huku mbele tukupate kipaza sauti uulize swali lako.
Kwa majina ni Derek, na katika shuleni kwetu nilikuwa nikikumbana na ndugu zetu Waislamu, wanafunzi wenzangu, amepata kuulizana na kujibizana maswali mengi, lakini kuna wakati ambao walishindwa kujibu swali langu. Na swali langu ni katika Biblia tunaambiwa kuwa Mungu aliumba dunia kwa siku tatu, lakini katika Qur'an hili ndio swali.
Hebu uliza, katika Biblia Mungu aliumba?
Mungu aliumba dunia kwa siku tatu. Na je, katika Qur'an Mungu aliumba dunia kwa siku ngapi? Na walipata kunipea jibu
Swali la pili ni lilipi?
Swali la pili ni je, kwa nini katika Qur'an Mungu au Allah amekubali uchawi wakati uchawi unatokana na shetani, na Biblia imesema na imeandika kuwa usiwafuate wenye pepo au wachawi, kwa kuwa hao ni wanaotokana na shetani. Haya ndio maswali yangu.
Yameisha eh?
Ameisha.
Alafu wewe mchokozi. Haya, asante. Asante sana. Swali la kwanza ni kuhusu uumbaji, swali la pili ni kuhusu uchawi. Nashukuru sana. Moto umekwenda ama upo? Nashukuru sana kijana kwa ujasiri wako na Mungu akujalie kila la heri. Haya, basi Sheikh Kasim utajibu maswali haya, alafu yule kaka mwingine yuko hapa karibu. Subiri tu kwanza ajibu haya, alafu wewe unakaa standby, na kama kuna wengine basi mjiandae ili tuweze kuokoa muda na hao mashehe wetu wapate time nzuri ya kurudi mjini kule. Karibu Kasim.
Asante sana. Na kijana, endelea na moyo huo wa kuchambua vitabu vizuri. Nimependa sana mimi nikiona watoto wadogo wanajitahidi hivyo kwa mambo ya Mungu, ujue hicho ni kizazi kizuri, na tunaombea endelee hivyo hivyo. Na wazazi wake pia nataka mumpatie morali, msije mkamvunja morali. Swali lake la kwanza, Mungu alitumia siku ngapi kuiumba dunia? Dunia tunavyojua ni mbingu na ardhi ndio inakamilika hii dunia. Hii swali lako nilikuwa najua sana unavyoenda, lakini kwa sababu muda wangu haitaniruhusu, najua ni swali ndefu, wacha nikujibu tu kwa vile ambavyo kwamba utaelewa. Nikupatia mambo mengi utashindwa kubeba, wewe ni mtoto mdogo. Wacha nikupatie ile na kutosha. Sita sawa. Qur'ani nisomee Qur'ani. Kuna Qur'ani hapa jamani? Hiyo ni Qur'ani. Haina shida, msomee Kiingereza, sisi tulisoma bana. Kibaki alifanya elimu bure. Isome tu atapata kuelewa. 11:7 wa Qur'ani.
Aya 11:7 Qur'an.
Soma hiyo. Naam.
Tunajibu swali 11:7.
Inasemaje?
Inaitwa Suratul Hud. Inasema hivi 11:7.
Ehe. Nani?
Na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Kabisa. Tosha. Kwa hivyo nafikiri shehe leo ni siku ngapi? Qur'ani inasema mbingu na ardhi ziliumbwa kwa siku sita na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Na haya pia yako kwenye Biblia, lakini kwa sitaenda. Kuhusu uchawi, kijana, uchawi katika Uislamu ni haramu na ni katika madhambi makubwa sana, na ni katika mambo ambayo kwamba yanamtoa mtu katika Uislamu. Ukiona mtu anafanya uchawi kisha anasema yeye ni Muislamu, ujue si Muislamu. Qur'ani imeharamisha uchawi na hadithi zote za Bwana Mtume ameharamisha uchawi. Mtume anatuambia sisi Waislamu, man ata kahinan, mtu yote atakayejaribu kumwendea mchawi tu, amemwendea alafu akasikiza maneno yake, thumma lam yusaddiq, hajasadikisha yale aliyosema, lam tuqbal salatuhu 40 yawman, sala zake anazosali hazitakubaliwa siku 40. Hiyo ni kwenda tu kumsikiza, haujamwamini, haujamfuata, haujamkubali, sala zako siku 40 haikubaliwi. Yaani kuonyesha uharamu wa jambo hili. Lakini kwa sababu alikuwa nafikiri amesoma Qur'ani sura ya pili aya yake ni 102, tumfafanulie vizuri tuweze kumsaidia kijana mdogo.
Suratul Bakara
Kabisa tumsaidie, unajua anakuwa. Kwa hivyo tunataka akuwe vizuri, shina ikue shina nzuri.
2:102 inasema hivi.
Inasemaje?
Qur'an 2:102 kwa wenye kuandika inasema hivi, pengine tupige pale. Inasema hivi: wakafuata yale walioyafuata mashetani,
Walifuata tu mambo ya mashetani. Kwa hivyo unaona uchawi ni kwamba yale mashetani. Mambo gani?
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman,
Watu walidai uchawi kuwa ilikuwa kwa Nabii Suleiman na kwamba ni mambo ya kishetani. Endelea.
na Suleiman hakukufuru,
Suleimani hakukufuru kwa sababu uchawi ni ukafiri, bali mashetani ndio walikufuru.
bali mashetani ndio waliokufuru,
Kwa nini?
wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenye tangu zamani.
Wakiwafundisha watu uchawi basi, waliokuwa wanaijua wenyewe tangu zamani. Kwa hivyo ni kwa sababu ya muda najaribu kufupisha, lakini mada hii ni ndefu na ili kuelezea, na si nyinyi peke yake. Maswali haya tunapata sehemu nyingi na katika town nyingi tunazoenda kufanya. Mara Qur'ani ni kitabu cha wachawi, Waislamu ni wachawi, lakini Uislamu umeharamisha uchawi kama vile Biblia imekataza uchawi.
Nafikiri hapo tumeelewana mpaka hapo. Asanteni sana.
Haya, asante sana. Haya kaka, unaweza kuja kuuliza swali lako, wakati huu ni wako. Mwana mrefu, yaani hapa sipafiki mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Siwezi kuendelea. Hiyo ndio salamu ninajua. Mimi nauliza tu swali kwamba sisi huwa tunaomba kupitia jina la Yesu, na mara nyingi Biblia inasema hakuna atakayeenda kwa Baba yangu pasipo kunipitia. Ama ukiwa unaomba, hakuna ombi lolote itakubalika pasipo kupitia jina la Yesu. Je, nyinyi kama Waislamu mkiomba mnamalizia jina gani? Tunaambiwa katika Biblia, sisi tunaamini sana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17:17, Jesus declared, sanctify them through thy word and thy word is true. Nimesikia ndugu anasoma Biblia tena amekidata, amekimenya, yani amekielewa vizuri. Lakini mbona asifuate Biblia? Biblia ni kweli, si ndio? Na Biblia haijaongeza wala haijaondoa. Kilichobaki ni kusilimu. Naomba ndugu, pasipo kupoteza muda, tafadhali vuka uje Ukristo. Kuna vitu nyingi, kuna vitu vingi sana ndugu. Ukija katika kanisa tunaweza kukuelezea, lakini kwa sababu hii haikuwa mjadala, naomba hiyo mjadala ifike ndugu kwa haraka sana, tuweze kutengeneza mjadala. Na walikulaumu kwamba hautengenezi muhadhara nini nini nini. We are ready for it. If you want, you will find us there. Thank you so much.
Thank you so much my brother. Tumeandaa bonge la muhadhara hapa. Tumeandaa bonge la muhadhara hapo, wakati wote mtaona mambo tu ni mambo. Kwa hiyo maswali yameulizwa, maswali yameulizwa. Umehifadhi Biblia vizuri sana. Haya. Maliza maliza, maana muda unakwenda.
Kuna moja limeniondoka lakini limekuja kwa haraka sana. Mkitazama juu mnaona mwezi, mkitazama pale juu mnaona mwezi, si ndio? Waislamu mara nyingi kuna wakati wa Ramadhan, ningependa tu kujua mbona mwezi ikitokezea ndio mnafungua. Sijui kuna nini katika mwezi? Maana naamini katika Biblia imeandikwa kwamba msiabudu miungu wala kitu chochote kilicho juu wala chini ya maji. Lakini pale sasa sijui, sielewi, naomba mtufafanulie hapo tafadhali. Asante.
Ndio nina moja. Maswali yake ni mazuri sana huyu. Hayuko mbali huyu. Mnamwona eh? Maswali yake ni mazuri sana. Waziri mwenyewe amesema, mimi nimesema hakuna uzima wa milele isipokuwa kwa Yesu. Kwa sababu sisi Waislamu tunampenda Yesu, tunamwamini zaidi. Na kama kuna mtu duniani anamfuata Yesu, basi Muislamu anamfuata sana. Na kama kumfuata Yesu ndio Kristo, basi sio Waislamu, ni Wakristo zaidi yenu. Alafu acha nianzie alipomalizia. Ameuliza masuala ya mwezi. Ama kuhusu kufunga na kufungua kukiandama mwezi, ni kwamba hizi tarehe zetu, unajua tarehe zetu ni tofauti na tarehe ambazo kwamba nyinyi mnazozijua. Tuko na kalenda za Hijri. Hizi kalenda huwa inafuata mwezi. So mwezi ikichomoza ndo unajua leo tunaingia mwezi mwingine. Nafikiri hiyo kwanza umeelewa. Alafu jambo la kuhusu kuabudu mwezi 41, nisomee 42 ama 39.
Inasema hivi 41:39, na katika ishara zake kuwa yuko Mwenyezi Mungu
Ehe. Katika ishara ya kuonyesha kwamba Mungu yuko nini?
ni kwamba unaiona ardhi imedhalilika.
Unaiona ardhi imedhalika, nafikiri ni 31.
Ni 30 ngapi?
37.
37. Twende.
Na katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana
Katika alama zake ni nini? Nini? Ni huku kupatikana usiku na mchana, na jua na mwezi ni alama za kuonyesha Mungu yuko.
na jua na mwezi.
Ukiona zinapita, zinaenda, zinakuwa asubuhi, mchana, hivyo ni kuonyesha kwamba Mungu yuko ambaye ana control hizi vitu. Basi
Basi msilisujudie jua
tunaambiwa sisi Waislamu tusijaribu kusujudia jua wala tusijaribu kusujudia mwezi, alafu
wala mwezi, bali msujudieni Mwenyezi Mungu.
bali tunaambiwa tumsujudie Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu katika swali lingine aliyouliza ni kwamba Wakristo wakiomba wanaomba kwa jina la Yesu. Anatuuliza sisi Waislamu sasa tukiomba tunamalizia kwa jina la nani? Waislamu tunajua kwamba nyinyi mkiomba mnaomba kwa jina la Yesu. Wayahudi wako na njia yao ya kuomba, wanaomba na jina la nabii wao ama mtu yote ambao kwamba wanamjua wao. Sisi Waislamu tukimwomba Mwenyezi Mungu tunamuomba Mwenyezi Mungu direct na anatusikia. Hii ndio Uislamu. Hatumleti Muhammad hapo wala Yesu. Yaani wewe uko na uwezo wa kusikika na Mungu aliyekuumba, si lazima umweke kiumbe chote hapo. Kwa hivyo unafaa uwe free na Mungu wako na umwombe unachokitaka. Qur'ani sura ya 40 aya yake ni ya 60.
Aya
Sikia Mungu wako aliyekuumba anakuambia nini?
40:60 inasema hivi, na Mola wenu anasema,
Naam. Inasemaje? Na Mola wenu anasema nini?
niombeni nitakujibuni.
Niombeni mimi naye atatujibu. Kwa hivyo si hatuna haja ya kufanya kitu chote, ni kumwomba yeye tu. Ukitaka kitu chote, Mungu naomba kitu fulani, anakupatia yeye mwenyewe. Kwa hivyo Waislamu sisi tunaomba direct kwa Mungu, kwa sababu ibada, kuomba ni katika ibada kubwa ambayo haihitaji kuwekewa mshirika. Ama swala la kuomba kupitia Yesu na swala la kwamba Biblia ni kitabu sahihi, kwa hivyo niingie, tutakutana kwa debate.
Aya hiyo ndio una swali eh? Aya
Wakristo na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu, wasalamu alaikum. Asante sana Bwana Kasimu, wewe sijui unangoja nini, kwa sababu umejenga hoja yako vizuri sana kwamba sisi zote tukiwa dini na dini naamini ni njia, unaamini hivyo kwa mujibu wa Qur'an 3:69. Dini ni njia, na kwa kweli tumeambiwa ili tufike mahali tunapotaka kwenda mpaka tukue na njia moja. Na katika Waefeso 2:20 maandiko yanatuambia kwamba tumepewa dini moja. Sasa mimi nashangaa na wewe Bwana Kasimu, dini kama dini ni njia, si Uislamu, dini ni njia. Na hii njia kwamba mimi ninapojua unaijua, maana najua wewe unasoma vitabu, kwa nini unakaa upande ule? Na umesema kwamba wewe tayari umejua Wakristo wakifuata, wakijua kitu na kweli wanakifuata, na wamejua dini ni njia, na wakachunguza njia ni nini, wakapata kwamba njia ni Yesu. Na naona wewe unamwamini, unafanya nini huko? Huwa ni nini hii inakufanya ukae katika Uislamu? Si dini, lakini utakaa katika dini, wewe unakaa katika Uislamu. Haya, hilo swali tu ukinijibu nitaridhika. Nakwambia nikipata ramani na nikielewa kusoma ramani nitafika kwa Baba. Haya.
Wakristo yani mna maswali mazuri nyinyi. Nawapongeza. Alafu sijui mnanitakia nini? Mnataka ndio Mkristo? Wacheni kuota mchana nyinyi. Hilo jambo haiwezekani. Alafu pia lingine, Uislamu ni dini, Ukristo ni dini, na maana ya dini ni njia, si ndio? Wewe unatafuta njia nzuri, mimi natafuta njia nzuri, ili hii njia nzuri tupeleke sisi kwa Mungu. Kweli? Sasa basi wewe ameniuliza unajua njia, mbona usiwe Mkristo basi hivi hivi? Yaani unataka kuniingiza box na hii maneno kidogo. 6:126 Qur'ani. Sikiza kwa nini mimi nakuwa Muislamu na kwa nini hapa hapa sitoki.
inasema hivi, inasema 6:26, na hii Dini ya Uislamu.
Inasemaje? Naam. Na hii dini ya Uislamu ambayo nyinyi Wakristo tunawaitia leo
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndio nini? Ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Jamani Wakristo, kweli Waislamu, hii ndio njia ya kufika kwa Mungu. Kwani Waislamu, Yesu mwenyewe alikuwa na hii njia. Nionyeshe. Yesu mwenyewe alikuwa na hii njia. Unajua mtu akiwa Mkristo akiingia katika Uislamu anaambiwa yule amesilimu, si ndio? Ina maana yule amekuwa Muislamu. Yesu pia anawaambia nyinyi kweli Waislamu. 12:27 Mathayo, Yohana.
12:27.
Alafu sijui ni King James ama ni ipi?
Usijali tu. Yohana sio? 12 inasema hivi.
27
12:27 nimefika pale. Inasema hivi 25.
ama 25.
Sawa, tuanzie 25. Niko pale. Yeye aipendaye nafsi yake
Yeye, wewe ukipenda nafsi yako utaiangamiza, kwa sababu utafanya kila kitu ambayo nafsi yako inataka.
ataiangamiza,
Nafsi inakwambia iba, unaiba. Inakwambia zini, unazini. Kwa hivyo utaiangamiza nafsi yako. Endelea.
naye aichukiaye nafsi yake
Naye aizuiaye nafsi yake na mambo mabaya katika ulimwengu huu
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
ataisilimisha kwa Uislamu hata uzima wa milele. Kwa hivyo Wakristo, kweli Waislamu, mimi nishawaambia msije mkanilaumu siku ya mwisho. Hii ni nafasi and the only chance ambayo mmepata. Muislamu anakuja mpaka ndani ya kanisa anawaambia kweli Waislamu jamani, Wakristo. Swali nyingine.
Haya, alafu naomba uje kuuliza maswali. Nenda direct kwenye swali. Nenda tu direct kwenye swali. Stori nyingi wewe acha tu. Direct kwenye swali. Naona mamangu wanasema ladies first, eh? Oh, sawa. Nenda direct kwa swali. Mambo mengine ukitaka kuongea na huyu bwana utamuona chemba baadaye tu.
Habari zenu. Swali langu ni kuwa Waislamu wanafanya sana mambo ya kuwa anazaliwa na bwana rohani, anafanyiwa tambiko, anavishwa mapete, na hapo mmetueleza kuwa hamufanyi yoyote mambo na mashetani. Swali langu ni
Oh, sasa wanaongea habari za kina maruhani huyu mama. Kina ruhani ruhani, sijui kama hapa wapo. Ajibu swali.
Hii swali ni swali nzuri. La hii swali kama ulikuwa unanisikiza kuanzia mwanzo utakuwa umefaidika sana. Kwanza kabisa nimesema maneno yangu yanazingatiwa kwa vitu viwili na ndio nguzo ya maneno yangu, ya kwamba kuna Muislamu na kuna Uislamu. Wacheni kuchukua makosa ya Waislamu mkaubandikiza kwa Uislamu. Hii ni katika makosa ambayo mnafanya Wakristo. Na makosa ambayo sisi tunafanya kuchukua makosa ya Mkristo kubandikiza kwa Ukristo ni makosa. Tunajua Ukristo umekataza pombe. Nikimwona Mkristo analewa siwezi sema huu ni Ukristo, si ndio? Uislamu umekataza uchawi. Ukimwona Muislamu anafanya uchawi unajua si Uislamu. Qur'ani sura ya 8 aya yake ya 2. Wacha nimalize hii maswala ndio isije ikaulizwa tena.
Haya, inasema
Na huko mambo ya uchawi ndio.
8:2 inasema hivi. Wewe utoshi leo bwana. Hapo utoshi. 8:2.
8:2 kidogo kwa muda tumalize.
Inasema hivi.
Ehe.
Ukaoje kuandika hakika wanaoamini kweli,
Hakika wale Waislamu wa ukweli,
wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
asante, ni wale ambao nyoyo zao kabisa, ehe, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu huwazidishia imani Waislamu wa ukweli.
huwazidishia imani,
Endelea.
na wakamtegemea Mola wao tu, hawana kuamini mizimu
Ehe. Muislamu wa ukweli haamini mizimu, wala haamini kwamba kwenye mapango kuna msaada, wala haamini shetani na uchawi ambao kwamba imeingia kwenye akili zenu jamani.
wala pango wala shetani.
Kwa hivyo tunafikiri hiyo swala limeisha na mmeelewa. Tumeelewana eh? Haya, kwa hivyo makosa ya Waislamu si kwa Uislamu. Asanteni.
Haya, asante. Unajua yule mama ameuliza habari za ruhani ruhani. Sasa yeye ruhani haya, wacha nisizungumze kitu. Haya, uliza swali.
Nashukuru. Swali langu ni hili, nitakuwa na maswali mawili, haijapokuwa msimamizi utakuwa makini sana, ili aya hizo utamsomea ili ataweza kujibu swali kulingana na aya hizi ambazo zinanipa mashaka. Aya ya kwanza ni ile aliyosoma mwenyewe 40:60.
Ikasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema tumwabudu yeye peke yake. Sasa hapo nakanganyika kwa sababu ninaposoma kitabu cha Qur'ani 2 aya 158 nakuta kuna miungu tano ambayo ni sharti Muislamu aweze kuziabudu. Je, swali la kwanza, Waislamu wanaabudu miungu wangapi? Kulingana na aya niliyosoma 40:60 aliyosoma yeye 2:158 na 15:20 kuteremka hadi 23 inatoa sura tofauti wa miungu wanaoabudiwa. Kwa hivyo sasa ningependa anapokuja aweze kubainisha ni wangapi. Swali la pili, akasema ya kwamba njia iliyonyooka amesoma hapa ni ya kwamba ni Uislamu, sio? Lakini katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, ananipa mwingine tena katika 43:61 anasema kuna mwingine sasa ambaye ndio njia iliyonyooka zaidi. Sasa katika hao wawili, tafadhali nibainishie ni nani? Asante.
Kasim, nafikiri swali la kwanza kuhusu miungu ameulizia kulingana na sura ya pili 158 kuhusu vilima viwili Swafa na Marwa, uelezee vizuri. Jambo la pili ametoa hoja, umesema Uislamu ndio dini iliyonyooka, lakini ukisoma 43:61 inaonekana kwamba Isa ndiyo njia iliyonyooka. Sasa huyu kaka anataka umweke sawa. Qurani hiyo moja inasema Uislamu, Qurani hiyo moja inasema sio Uislamu iliyonyooka, Isa ndiyo njia iliyonyooka. Sasa nataka kuwekwa sawa.
Asante sana, na swali haya ni mazuri sana. Swala la kwanza na ambayo ni swala muhimu sana, swala la tauhid ya upokeshaji wa Mwenyezi Mungu. Aya iliyonukuu katika sura ya pili aya 158, Mwenyezi Mungu anasema inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika majabali mawili yaliyoko Maka ya Safa na Marwa ni katika ishara ya kuonyesha utukufu wa dini ya Mwenyezi Mungu. Faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, yoyote atakayekwenda kufanya haji na kutimiza ibada na nguzo ya tano ya Uislamu, basi hana matatizo yote akienda akaitufu pale. Kwa hivyo hapa hatuoni masala yote ya kuabudu, ni masala ya kwenda watu kutufu kwenye milima kama vile tunavyotufu Al-Kaaba na Ibrahimu alivyofanya. Na ukisoma katika kitabu na cha Kumbukumbu la Torati 12:5 utaisoma nyumbani, Musa pia alikuwa na sehemu yake ya kwenda kuitufu. Ukisoma Yoshua 24:29 26 utaikuta Yoshua pia alikuwa na jiwe lake aliweka mbele ya watu na ilikuwa ni sehemu yao ya kuelekea. Kwa hiyo masala ya hiyo Safa na Marwa sio kuabudu wala si ibada. Waislamu tunaabudu waungu wangapi? Hiyo ndo swali aliuliza, na hii swali ni muhimu sana, na msikize vizuri wa Kristo. Qur'ani sura ya 101 aya yake ni ya pili. Hii sura imeelezea kabisa kuhusu Mungu ambaye hautaki ziada ya kitu chochote.
101.
102, 112 Suratul Ikhlas
Oh, 112.
kabisa.
Hiyo ni Ikhlas. Inasema hivi, Kul Allahu ahad.
Inasemaje?
Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe, sema nini tu, ongeza hii tu,
Sema kun, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu
Ndiye kwa kufanyaje? Mungu mmoja ndo anafaa kuabudiwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na anafaa kuombwa yeye peke yake.
na kumwomba na kumtegemea.
Bas, huyo ni Mungu mmoja tu. Hakufanya nini?
Hakuzaa
Yeye Mungu ambaye Waislamu tunamwabudu hakuzaa wala hakuzaliwa wala,
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
ndio kwisha hiyo. Alafu swali lake ya pili 41 46. Shida ya kuisoma Qur'ani upside down ndio hii sasa. Hebu msome hiyo andiko.
41
Na alikwambia. Alafu pia ikiwa ni Bwana Yesu pia ni sawa, ikiwa ni Muhammad pia ni sawa. Sisi Waislamu tunaamini Yesu njia aliyokuwa nayo ni sawa sawa na njia aliyokuja nayo Nabii Muhammad, wala haitofautiani. Alikuwa na njia kuelekea kwa Mungu, pia Muhammad alikuja tunayo njia na kuifuata, hakuleta jambo jipya. Soma 41:68.
41 ngapi? Inasema hivi 41:68. 41
Aya ni 30 na ngapi?
ilikuwa ni 30
42, 42:68 ama ni 40?
ile ya kwanza
Alama ya ishara siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama ile 43:61 inasema hivi.
43:61, twende. Inasemaje? Ehe.
Inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa,
Na kwa kweli yeye Yesu mwana wa Mariamu ni nani?
na kwa kweli yeye Nabii Isa Ni alama ya Kiyama.
Ni nini? Maneno haya Bwana Mtume Muhammad anawaelezea watu kama vile alivyoelezewa na Mola wake. Anatuambia yeye Isa ni alama ya kuonyesha kiyama kimekaribia kutufikia. Endelea.
Huwa kinaanza kutukaribia.
Asante.
Msikifanyie shaka.
Mtume Muhammad anawaambia watu msikifanyie shaka hicho kiama na mnifuate mimi.
na nifuateni, Hii
ndio nini?
Hii Ndio njia iliyonyooka.
ndio nini? iliyo Anasema mnifuateni ndio njia. Hajasema na mumfuateni na mnifuateni. Nafikiri hapo ni Kiswahili tu. Kwa hivyo ashaelewa. Ashanielewa ule. Swali lingine, muda.
Jibu yuko wapi? Haya, wenye maswali nilikuwa naomba tuweze kuja karibu. Ukiuliza swali unakaa kando, mwingine anauliza pia. Kwa hiyo itakuwa ni jukumu la mashehe wangu kuweza kunukuu maswali ya hawa kondoo zangu. Na maswali yanapoulizwa, walimu wa Kiislamu msikwepekwepe.
Yeah.
Wala msizunguke zunguke. Mnaingia direct. Alafu aya kama unajibu na aya unasoma yote mpaka chini. Haya, jibu.
Okay, wanasema mtaitafuta amani, mtatembea pande zote za ulimwengu kuitafuta amani, lakini amani haitapatikana. Sawa bwana? So, lakini amani ipo kwa watu wa Mungu. Hebu nisome kitabu cha Methali 3 kutokea mwanzo tu hapo.
Methali.
Yeah.
Kitabu ni cha Methali kwa wale wenye kuandika.
3
Methali 3.
Yeah.
Inasema hivi, 3 aya ngapi?
Yeah. Aya ya kwanza.
3 inasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Ndio, mpaka ya pili.
Ya pili, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Ndio. Sasa wanaozishika peke yake sheria za Mwenyezi Mungu ndio wenye amani. Sasa kama uzishiki sheria zake Mwenyezi Mungu, kweli amani kwako haitapatikaniwa. Mpaka uzishike sheria zake Mwenyezi Mungu ndipo amani itapatikaniwa. Wanaokosa amani ni wale ambao wazishiki sheria zake Mwenyezi Mungu. Alafu ustadhi amesoma Yeremia.
Sasa hilo ni swali ama swali lilikuwa?
Ilikuwa hilo ilikuwa si swali, ilikuwa na
Tunataka swali.
Ndio. Sasa swala nalipata katika Yeremia.
Direct kwa swali. Ndio.
Amesoma Yeremia 6:17. Ami 16.
Ile Yeremia.
Yeah.
Ile 6.
Yes.
Akaweka viraka.
16, ilikuwa ni ngapi? 6:16.
Ile ilikuwa ni 6:16.
Yeah.
Haya, niko pale. Bwana anasema hivi.
Ndio.
Simameni katika njia kuu.
Ndio. Ndio.
Mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iwapi njia iliyo njema?
Ndio.
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ndio. Ndio. Raha katika kizungu ni kwamba ni rest. So rest inapatikana wapi? Mwenyezi Mungu ametupa sheria zake zote ngapi? 10. Na tukiangalia katika sheria zake 10, ipo sheria moja ndio inapatikana raha. Je, Waislamu wanaipata raha hino kutokana na wapi?
Swali limepachikwa hili la kimataifa. Fikiri umenukuu hiyo. Si tuanze na kina mama ndio waondoke. Maiki hiyo ya kwako, hii ni ya kwako. Direct kwenye point, kwenye swali, habari za mambo mengine.
Mimi swali langu ni rahisi sana, ni juu ya Sabato. Alafu na hiyo sura ambayo nilisoma katika kitabu cha Uislamu ambaye ni Qur'ani, ile sura ambayo inaitwa sura ya
Bakara.
Al-Bakara 2 juzu ya kwanza 65 inasema ya kwamba na kwa yamkini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadalifu. Sasa mimi nilikuwa ninauliza ya kwamba Mungu aliweza kutoa amri ya kwamba amri ya Sabato akaitoa kama komanda, akasema remember the Sabbath day and keep it holy. Na ukikuja katika kitabu cha Isaya kuna kati ya mambo ambapo alisema ile discipline ambayo utapata ukiifunja Sabato.
Sasa nauliza kwa wale Waislamu na wale Wakristo ambao hawaitunzi Sabato, tabia zao ni kama za manyani? Hebu mtuelezee.
Labda nimsaidie dada yangu. Hawa anasema katika Qur'an sura ya 2:65 kuna watu waliokanusha hii siku ya Sabato na Mwenyezi Mungu akawafanya manyani dhalilifu. Kwa hiyo kuna matokeo ya kukanusha Sabato. Anauliza swali sasa kwa lugha nyingine ama kwa mlango wa nyuma, anauliza je, wale wengine nao vipi? Jiandae kuwa manyani. Njoo jibu swali hapa kijana wangu. Bado mmoja, watatu watatu. Haya.
Swali yangu ni direct. Nilikuwa na verses tofauti tofauti ya kuijenga zaidi kwa sababu wakati na watu ni wengi. I'll just go direct to the question. Tumeona last month Waislamu walichinja mpaka hiyo kichinjio yao iliwekwa holiday ya Kenya nzima. Sisi kama Wakristo tulishangaa. Wanaweza kutuelezea hiyo kichinjio inamaanisha nini? Kwa sababu tukisoma andiko hapa kadhaa na kadhaa inakataa. Wanaweza kutuelezea kwa ufupi? Asante.
Hiyo ibada ya Idul Hajj.
Mimi naambia Wakristo mna maswali mazuri nyinyi. Anasema katika sheria moja katika masheria ambazo kwamba Wakristo walipatiwa ndio iko na raha. Sisi katika Uislamu tunapata raha kwa sheria zote. Qur'ani imetuambia hivi, alladhina amanu tatma'innu qulubuhum, wale walioamini na kumwamini Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinapata raha na zinatulia. Wewe unatafuta raha kwa vitu vyote, Qur'ani inakwambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, sikizeni kwamba katika utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumjua Mwenyezi Mungu nyoyo zinatulia na zinapata raha. Kwa hivyo swali ya Jimmy nafikiri imeisha. Jimmy wewe kuwa Muislamu, wewe ungekuwa Muislamu mzuri sana. Hiyo rasta tu tunanyoa unakuwa Muislamu. Alafu ya pili ni kuhusu swala la Sabato, sio?
Kuna swala la Sabato
La Sabato Swala la Sabato aliuliza mama. Mama ni mzuri sana. Swala la Sabato ni swala pana sana ambayo kwamba inakuanga inahitaji mada mzima. Lakini usije ukatulaumu sisi Waislamu kwa sababu sisi Waislamu tumepatiwa siku yetu hasa. Ama siku ya Sabato na kupatia andiko ukajisomee nyumbani, kwa sababu siwezi nikaisoma kwenye hadhara. Nisomee kwanza Qur'ani sura 62 aya yake ni ya 9. Alafu mama kasome 1:13 Isaya nyumbani, utajua kwa nini Waislamu hatuendi Sabato.
62:9.
Naam.
Hii hapa ndio uti wa mgongo wa Waislamu katika mada ya Sabato.
Watu malizie hii kwa
Inasema hivi: enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, neneni upesi.
inasemaje? Enyi mlioamini, kwa ajili ya siku, basi hii ni kuhusu sisi. Kwa hivyo sisi Ijumaa yetu tumeshaambiwa tukaenda na tuwa tunaifuata na tunaenda. Kwa nini tumeacha Sabato? Nishawapatia andiko, mwende mkaiangalie nyumbani na mkaisome kwa uzuri. Alafu isije alafu mkakataa kuja Sabato nyingine ukishasoma hiyo andiko. Alafu jambo la tatu ni swala la uchinjaji. Sijui mbona Wakristo hii kuchinja inawasumbua na nini? Pesa za Waislamu, mbuzi za Waislamu wakichinja ina shida gani? Hamtaki pia tuchinje?
Nataka kujua maana yake nini?
Maana ni Qur'ani sura 22 aya 36.
22 nasema hivi,
Tena Waislamu wazuri, sikia alivyoambiwa.
22:36 inasema hivi, mwenye kuandika 22:36 niko pale.
Naam. Ehe.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na unaona wanyama wazuri wazuri wanatajwa tu. Endelea.
na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na kondoo wa sadaka nini? Hii ni katika alama ya kuonyesha dini ya Mwenyezi Mungu. Basi tufanyeje?
Kwa hao mnayo kheri nyingi.
Asante.
Basi itajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, mnawachinja, na waangukapo ubavu kuleni katika hao,
Mnapo Asante. Tunaambiwa na Qur'ani tukule na tukiwachinja tu katika jina la Mwenyezi Mungu, tule katika hao. Alafu yani Qur'ani si, yani Waislamu ni watu wazuri, msikule peke yenu, makafiri pia mwapatie.
na mlishe makafiri.
Nafikiri mpaka hapo imetosha hiyo. Swali zingine muda jamani, mwangalieni time kwa sababu tuenda mbali.
Nafikiri watakuwa tu brief, na nyinyi pia mpate muda wa kwenda mjini, watakuwa tu brief. Haya, moja kwa moja tu.
Yes, hamjambo.
Bwana Kasim, nataka unisaidie kidogo. Kuna swali ambalo watu tunahojiana na watu kidogo, habari ya katika kuna umati Muhammad, sijui umati wa Isa, nafikiri kitu tunafahamu hiyo, lakini sasa kuna kitu ambayo hapa inanitatiza. Tulikuwa tukijadili na jamaa katika Muislamu ambaye sasa akawa ninamuelezea kwamba Yesu anasema lazima ubatizwe ndio ukaokoke. Yesu anasema hivyo, akasema ni kweli, lakini hiyo ni yenu, sisi tuko na nini? Tuko na yetu. Unaona, sasa hapa kuna swali ambapo Yesu alituachia akasema ya kwamba huu ni umati wake na mwenyewe alienda na mwenyewe atarudi tena ili aangalie wale ambao wanatunza injili yake. Sasa swali langu liko hapa. Sasa Yesu akirudi saa hii katika foleni ya kuwa sasa anataka wahukumiwe, wanahukumiwa wote na injili ama wakuruani watakuwa wanangojea mwenye kuona akuje na yeye wasimame kwa mstari wao, ama mstari mmoja wa hukumu?
Swali zuri, swali zuri sana, ila tunaomba mnapotoa hoja zenu kidogo mkiwe na ushahidi wa andiko fulani, inakuwa vyema zaidi.
Bwana asifiwe. Mimi nauliza ya kwamba wanawake katika Uislamu wanatengewa sehemu gani? Kwa sababu unapata mara nyingi wakati ibada ya Kiislamu inapoendelea, wanawake wanatengwa kando kule, yaani hawaruhusiwi, kama hata hawaingii msikitini, unawapata wao ni kama wametengwa. Hiyo ndio huwa inanitia hofu, nashindwa, kwani hii habari za wanawake kwa Uislamu iko vipi?
Haya, swali la kwanza Sheikh yangu ameuliza katika siku ya hukumu. Kwa hiyo ujiandae na hilo kujibu. Sehemu ya wanawake kuswali vipi, wanakuwa nyuma kule. Ningependa kujibu hayo kwanza, alafu ndio tuendelee na mtu mwingine, sije akakuwa mengi yakachanganya mada.
Naam, maswali haya ni mazuri sana. Ama kuhusu siku ya duniani, yani kuhusu siku ya kiyama watu kuhukumiwa. Ameuliza kwamba Yesu akija atahukumu watu Qur'ani ama Biblia na Muhammad, hivyo hivyo. Hizo ndio maswali ameuliza. Lakini ujue duniani na kule kiyama kuna mambo tofauti kabisa. Hizi vitabu tulizonazo hapa ni za kuhukumu wanadamu hapa hapa duniani. Ama mbele ya Mwenyezi Mungu na siku ya kiyama mambo yatakuwa ni matofauti. Qur'ani sura 21:47.
Haya, 21:47 Suratul Anbiya inasema hivi, 21:47 47, nimefika pale kwa wenye kuandika. Nasi tutaweka mizani
Ehe. Inasemekana na Mwenyezi Mungu anasema nasi tutaweka mizani. Kwa nini?
za uadilifu siku ya Kiyama,
Kwa hivyo siku ya kiyama kutakuwa na mizani ya uadilifu, nafsi na nafsi yoyote haitadhulumiwa hata kidogo, hata kama itafanyeje?
na nafsi yoyote haitadhulumiwa hata kidogo, na hata kama likiwa jambo hilo lina uzito mdogo
Yaani jambo hata kama lina uzito kidogo hivi,
wa chembe ya haradali, nalo tutalileta.
tutafanyaje? Tutaleta. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hukumu, yeye mwenyewe anahukumu na ako na mizani yake ya uadilifu ambaye haiwezi kukudhulumu hata chembe la habari kidogo. Kwa hivyo nafikiri kwa upande wa hukumu amenielewa. Ama upande wa duniani hapo tunatumia Qur'ani kwa hukumu wanadamu. Alafu swali lingine mama ameuliza, na mama ameuliza swali mzuri sana. Yaani kama kuna dini ambayo kwamba imekuja kuinua daraja ya mwanamke na kumweka pale pazuri ni dini ya Uislamu. Mpaka kuna baadhi ya Wakristo wakisilimu, ukimuuliza kwa nini umesilimu, anakuambia nimeona vile wanawake wa Kiislamu wanavyovaa, wanavaa vizuri sana, wamenivutia mpaka nikapenda na nikataka kusilimu. Kwa hivyo Uislamu unamfanya mwanamke awe na heshima mbele za watu. Ama kuhusu masala ya kusali, hatuwezi tukaswali wanaume na wanawake katika nyumba moja. Kwanza kwa sababu ya kitu kimoja kwanza ni kwamba mwanamke akiswali na mwanaume hapo itakuwa tena ibada ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hauwezi ukashikanisha positive na negative hivi. Patatoka nini hapo? Si moto. Sasa wanajaribu kuweka mwanaume na mwanamke pamoja hapo, ibada gani jamani? Huyu atakuwa anaangalia anampigia mahesabu huyu. Atakuwa anatafuta namba sijui nini, saa ngapi atasikiza ibada. Kwa hivyo ili kuepusha hayo mambo, na wanawake wa Kiislamu wanajisikia vizuri kwa sababu wanakaa kando peke yao, hakuna mtu atashughulika na mwenzake, kila mtu amekuja pale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ingie bana kwa nyumba ya ibada, kwanza dada amepiga miniskirt, maombi ishapotea, hata kama wewe ni pastor, haina ucha Mungu ile.
Haya, maswali yamejibiwa.
Sawa, kwa sababu ya muda, unajua najibu mbio mbio kwa sababu ya muda. Maana mambo kama yanataka muda mzuri mpaka aingie ndani ya hadithi, tuangalie Sahih Bukhari, Sahih Muslim, lakini kwa sababu ya muda au turuhusu. Haya, direct kwa swali.
Okay, mimi najua falme ni mbili, falme ya Mwenyezi Mungu na falme ya Shetani. Upande wa ufalme, okay, upande wa ufalme wa Mwenyezi Mungu tunajua, upande wa ufalme wa Shetani kuna mashetani, mapepo wachafu, majini na wengine tunawajua. Lakini katika Qurani mnasema kuna kitabu cha majini chenye kinawapatia mawaidha mazuri, si ndio? Bado mnatuambia kuna majini wazuri na majini wabaya, si ndio? Lakini sasa mimi najua majini wote wako chini ya ufalme wa Shetani. Sasa kwa nini mnasikiza mawaidha ya majini na tunajua yote yako upande wa ufalme wa Shetani? Swali langu ni
Wewe unataka ulete mada tata. Anauliza kuhusu majini. Vipi sasa inakuwa namna hiyo kuhusu majini? Anauliza, anajua majini ufalme wa shetani, na kulingana na imani ya hawa mabwana ya kwamba majini wapo wazuri na wabaya. Mimi sitajibu kitu, atakuja jibu Kasim. Kwa hiyo utanukuu hilo swali Kasim unapoleta mwingine. Wewe nafikiri ukuniuliza hujaridhika ama ni swali lingine?
Swali lingine.
Haya, kimbia mbio mbio basi, hakuna kuhubiri, tunauliza swali.
Haya, Qur'an 91:1 hadi 7. Naomba usome.
Sasa hivi
91:1 hadi 7.
91:1 hadi 7. Nimefika pale, inasema hivi: na hapa kwa jua na kwa mwangaza wake, na kwa Mwenyezi Mungu unapoliandama, na kwa mchana unapolidhihirisha, na kwa usiku unapolifunika, na kwa mbingu na kwa aliyezijenga, na kwa ardhi na kwa aliyeitandaza, na kwa nafsi roho na aliyeitengeneza. Swali,
Haya. Sasa swali langu linakuja hapa. Je, ni kivipi Mungu aliye hai anaapa kwa aliyezitandaza? Kumaanisha kuna mmoja aliye juu yake. Na kutoka kitabu cha Isaya 45:12 inasema. Tupe fungu.
wewe utakuja tuanze klasi ya wadhiri na wewe. Haya, Isaya ngapi? Alafu una kipawa cha kuhubiri.
Isaya 45:12.
Mungu anaapa kwa nafsi yake. Haya, inasema 12 inasema hivi. Hilo kasi ni bonge la swali, ujiandae vizuri. Sijui kaika viraka. Haya, inasema mimi nimeumba dunia, nimeiumba dunia, nimemuluku mwanadamu juu yake. Mimi naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru. Mimi nimemuinua katika haki. Kwa hiyo katika Isaya Mungu anasema mimi, nafikiri nishampata bwa mdogo. Haya, jenga hoja.
Sasa hapa inamaanisha kuwa katika Mungu, yani Mungu katika Qur'an Isaya ama tuseme tu Allah anavyosema anaapa kwa aliyezitandaza, kumaanisha kuna mmoja aliye juu yake, na huyo aliye juu yake kulingana na Biblia yetu ni Mungu wetu ambaye katika kitabu chetu cha Kutoka 6:2 amejidhihirisha kwa watu wake ya kuwa yeye anaitwa Jehova. Jehova yuko juu ya nani? Juu ya Allah. Sasa nini swali langu ni je, kwa nini mnamwabudu mdogo na wakati prezo yuko mnamwabudu deputy?
Wewe utakuja tuanze klasi ya wadhiri wewe. Huyu anaitwa Derek huyu, eh? Huyu wazee mwenye jina lake chini huyu. Hao ndio majemedari wa Yesu wa kesho hao. Hao ndio watabatiza hawa jamaa hao. Hao ndio majemedari wa kesho hao. Wewe yule nikikaa naye miezi 6 yule, naenda naye Kongo yule. Hilo swali ni la kimataifa. Swali la kimataifa, ndio jibu Kasim. Maiki.
Huyu kijana mzuri wewe. Wewe mzuri wewe kijana, lakini unafanya kosa moja tu. Unaingilia Qur'ani kabla hujamaliza kusoma Biblia. Amosi 8:6. Sikiza mambo sasa.
Aya,
Ukishamaliza Biblia ndio ukuje Qur'an. Na najua ukimaliza Biblia utakuja msikitini peke yako.
kitabu ni cha Amosi kwa wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kijana mdogo analeta hoja zito zito. Amosi, unajua kushika maiki na kufungua. Inasema Amosi ngapi?
8:7.
8:7.
Naam.
Inasema hivi.
We kumbe unashangaa na kwamba Mwenyezi Mungu anaapa na viumbe vyake? Ah, uona.
Amosi 8:7.
Usishangae feri.
Amosi 8:7.
Shangaa shilingi 5 kuzama. Twende.
Inasema Bwana ameapa
Ehe. Bwana katika Biblia ameapa. Tena ameapa na nini?
kwa fahari ya Yakobo,
Kwani fahari ya Yakobo ndo Mungu wake, mbona anaapa na fahari ya Yakobo?
hakika hakika sitazisahau.
Hakika nini? Tosha. Kwa hivyo Biblia pia Mungu ameapa na fahari ya Yakobo. Na Mungu kuapa na viumbe vyake haimaanishi kwamba inamtoa ile cheo ya cha Mungu. Hiyo ni lugha ya Biblia. Kijana, endelea kusoma. Alafu soma nimpatie tena kitu kingine. Zakaria
Haya,
3:2. Wacha nimsaidie kidogo, nimpatie homework ambaye atafanya kazi mpaka siku ambayo mtatuita tena.
Zakaria 3:2. Bwana akamwambia Shetani,
Bwana yani Bwana ni Mungu, siko na capital letters.
sawa, nielewa.
Mungu akamwambia shetani. Sasa ule Jehova ambao unasema Jehova akamwambia shetani, akamwambia nini?
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee.
Bwana akamwambia shetani, Bwana yupi amkemee? Bwana anamwambia shetani, Bwana na akukemee. Sasa yupi anayesema na yupi ndio anayekemea? Utakoma hapo, umekutana na wenyewe.
Haya, nafikiri yaani swali kijana ameuliza zuri, yalikuwa ni mawili nafikiri.
Nizo. Haya, yule mwingine
Ya yule mwingine hujajibu.
aliulizaje?
Yule mwingine alikuwa nani yule?
Yule mwingine aliuliza vipi? Kidogo swali lake.
Yuko wapi? Ameshaenda?
Ah, ni yule nishakumbuka. Alikuwa anauliza kuhusu ufalme.
Oh, yule mambo ya majini.
Ufalme wa jini. Yaani
Jina na wangu hapo ametuzunguka, mjibu swali lake yule bwana.
nimekuona tu nikakumbuka. Usijali bana, hayatakupata. Unaogopa majini? Sisi tukisoma majini huwa yanatii na yanasikia kabisa. Ndio maana unakuta ndani ya vitabu vyetu kunao baadhi ya mambo tukiyasoma majini wanatii. Na sisi tunafanya hivi kwa sababu Yesu alifanya 10:17 Luka.
Haya.
Mimi nawaambia Wakristo, nyinyi mnakimbilia Qur'ani, si mmalize Biblia jamani. Najua mkimaliza Biblia mtasilimu bila kupenda. So, naam.
10:17 Luka. Ndipo wale 70
Ndipo wale 70 wanafunzi wa Yesu walirudi kwa furaha wakasemaje?
waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Nini? Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Ina maana kumbe maneno ya Mungu yanaathiri pia mapepo. Sasa unataka kumwacha pepo wakati anafaa kupata maneno ya Mungu yaathirike? Yesu amekupatia sharti akwambia, enendeni ulimwenguni mzima mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Swali kwako, shetani ni kiumbe si kiumbe?
Hebu swali,
Kidogo brother, kama unataka kuuliza swali njoo uulize. Hebu mweke sawa huyu.
ngoja ngoja. Sawa. Unajua nataka audience mtulie. Wale ambao wanakuja kuuliza ndio tuweze kuzingatia maswali yao. Swali anauliza katika Qur'an sura 72 Suratul Jinn, majini wanaikubali Qur'an, wanaamini Mungu hana mwana wala hana mke. Anauliza, vipi mnafuatana na ushauri wa majini? Hiyo ni tena akauliza, mimi najua majini ni ufalme wa shetani, vile alivyomnukuu. Akasema kama ni ufalme wa shetani, tena leo mnatuambia kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Hii ni ingia akilini kweli? Sasa hivi niliuliza yule bwana kuhusu majini.
Ndio maana mimi nikasema swali liko sawa kabisa, na kama ni swali ametunga swali nzuri kwamba majini ni ulimwengu mwingine, na sisi hatuna chochote isipokuwa tunafanya yale ambayo walimu wetu wametuambia. Bwana Yesu amesema tuihubiri injili kwa kila kiumbe. Jamani, shetani ni kiumbe na pia anahitaji injili. Jambo la pili, shetani Yesu katika wanafunzi wake, soma 6:70 kitabu ni cha Yohana, kwa ajili ya muda hata niinukuu. Yesu akamwambia, je, mimi sikuwachagua nyinyi 70 na mmoja wenu ni shetani? Kwa hivyo Yesu mwenyewe alikuwa anajua shetani wanastahili kupata maneno ya Mungu. Japokuwa sijui mbona mnapenda kuwatenga hawa viumbe jamani. Na hawana lolote. Yaani wewe Unamwogopa mtu kiumbe ambaye kwamba anakuogopa wewe. Sasa mimi nawashangaa, unamtoa bali umwelezee maneno ya Mungu unamfukuza. Yesu alikuwa anawatoa na anawaelezea, ndio maana unakuta katika baadhi ya maneno mengine walikuwa wanamkubali. Na pia sisi hebu muinueni, bahati mbaya ameanguka. Baadhi ya mambo mengine Bwana Yesu yeye alikuwa akiyasema na shetani alikuwa anapingana ama wanayokubali. Ama kuhusu shetani kusema Yesu si mwana wa Mungu, na kuna mahali mengine pia shetani walikuwa wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ina maana nyinyi na shetani itikadi yenu ni moja? Hatuwezi tukahukumu hivyo. Wakristo, hebu tuwekeni akili zetu katika maandiko ya Mungu. Ikiwa hivi, msiangalie tu hivi. Mashetani wakiamini wanaacha itikadi hiyo, na wakikataa wanabaki na itikadi hiyo. Ni kama tu wanadamu. Nyinyi ni Wakristo, mnaamini Yesu mwana wa Mungu. Sisi Waislamu hatuamini, na haitufanyi sisi bado tusistahili maneno ya Mungu. Mnafaa kutuambia. Nafikiri swali limejibika sasa. Haya.
Haya, sawa sawa. Sasa naomba hawa ndio wakuwa mwisho, alafu tufunge. Hawa watu wawili. Haya ustaz.
13:8 Waebrania inatuambia kwamba Bwana Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Na hata milele.
112 Suratul Ikhlas ambayo imesomwa na ustadh hapa inatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hiyo ni ya kwanza, na aya yake ya 4 inatuambia kwamba hakuna mtu ambaye anafananishwa nani na Mwenyezi Mungu. Kimbie katika sura ya 24:35 inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, anajua kila kitu. Sitaki tusome sana. Sasa tukimbie Suratul Maryam 35. Tuanze kusoma kuanzia pale.
Aya 19:33. Inasema hivi: na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Hiyo kauli ya Yesu.
Asante. Hiyo ni kauli ya Nabii Isa bin Maryam. Anasema imebarikiwa siku ile aliyozaliwa, siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa hai. Huyo ni nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye ametumwa na amani iko juu yake. Tukimbie sasa Suratul Imran 55.
Haya, Suratul Imran 55. Hii natupeleka kwa msalaba. Inasema hivi 55. Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi na nitakuleta kwangu.
Mwenyezi Mungu kwa kinywa chake mwenyewe anatamka kwamba ewe Isa, mimi nitakufisha, yaani nitakutimizia muda wako kwa nini? Wa kuishi. Sasa kama Mwenyezi Mungu yeye anajua kila kitu, ni mjuzi wa kila kitu, hakuna mtu ambaye anafananishwa na Mwenyezi Mungu, kwa maanisha yeye ndio final. Akisema basi lake ni hilo, na hakuna mtu ambaye anaweza neno lingine kando aseme anapinga kutokana na maneno ambayo Mwenyezi Mungu kasema. Sasa tukikimbia Suratul Nisa 157 158, kuna mtu mwingine hapa anatuambia ya kwamba mwenye Nabii Isa ametukuzwa. Kile kitendo cha Mwenyezi Mungu ama maana Mwenyezi Mungu ya kwamba nitakufisha kisha nikunyanyue. Maana hiyo aya ukiendelea hapo Suratul Imran, Mwenyezi Mungu anasema nitakufisha alafu kisha afanye nini? Amnyanyue. Kuna hicho kitendo cha kufisha hapo. Sasa huyu mwingine hapa anatuambia kwamba madai ya kwamba Nabii Isa kafa si madai ya kweli, ila Nabii Isa kafanya nini? Kanyanyuliwa. Sasa kama Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema ya kwamba atamfisha kisha amnyanyue, huyu ambaye analeta mambo mengine kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye sio kufananishwa, mjuzi wa kila kitu, ni nani?
Sawa, ushamaliza. Haya, sawa. Sasa wewe unatupeleka katika mada za msalaba. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu wapendwa, maswali mengine yanaulizwa hapa ni maswali ya mijadala kule. Kwa hiyo nataka muda mwingi kuyajibu. Hiyo mada tukianzisha hapa, hao wanaume watakimbia hapa. Na sisi tukianzisha pia sisi itabidi wao tuwape muda nao pia waweze kuweka mambo sawa. Kwa hiyo ni mada ambayo Inahitaji muda. Kuna maswali mengine mnatupeleka katika miadhara kule, ndio nasema sasa kama district yangu ya Ukunda tujiandae tuweke mkutano mzuri pale. Tena tumepanga mwakani na mwaka ujao tuweke vitu vya kisasa. Kwa hiyo masuala mengine ni ya kule, ila nitaruhusu Kasim, wacha huyu kabisa malize, alafu huyu anaitwa Elder Peter Wale, huyu ndo mkurugenzi. Uliza.
Asante, asante Pastor Waziri. Mimi nitauliza maswali mawili, nilikuwa nimepanga langu ni moja, lakini kama vile Nikodemo alivyoenda kwa Yesu usiku na kuna mmoja amenyemelezea kaswali fulani ambapo ni muhimu pia, wacha nikaulize kwa niaba yake. Swali hili linasema, Waislamu ninyi mnasema ninyi ni watu watakatifu, ni watu wazuri, wapenda amani na ni watu wakarimu, yani ni watu ambao si wafujo na mnapenda Mwenyezi Mungu, ndio maana mnafuata dini yake. Inakuwa vipi ninyi Waislamu wengine wenu ndio wale wanaojilipua na mabomu na kuua wengine? Haya nayo yanatokezeana wapi? Na hali si Wakristo? Hilo ni ile la kunyemelezewa, hilo swali hilo. Haya, wacha niulizeni swali langu. Swali langu nitaomba Pastor Waziri anisomee Yohana 14 fungu la 6. Yohana, okay.
Aya 14:6. Yesu akawaambia 14:6. Yesu akawaambia, nasema hivi kwa wenye kuandika, Yesu akawaambia 14:6.
Yeah.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aya, asante. Aya ya pili inatoka katika Quran 40 na fungu Pastor Waziri analijua, hebu anisomee. Mimi si project mpya katika mitume.
Aya hiyo ni 49:6 inasema hivi kwa wenye kuandika maandiko matakatifu 46:9, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa ninyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila ninalohitajia.
Asante. Swali langu nalijenga pale. Kwa kweli vitabu hivi viwili sote tunasema ni vya Mwenyezi Mungu, ni sawa. Hapo ukiangalia katika mafungu haya mawili Biblia, kwa mujibu wa Biblia, Yesu anatuambia sisi umma wote kwamba yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Hakuna mtu anayeenda kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Na hapa kwa mujibu wa Quran tukufu inatuambia, huyo ni Mtume Muhammad anatuambia kwamba yeye hajui tu atakavyofanywa yeye mwenyewe kwanza, na halafu hajui pia sisi vile tutakavyofanywa. Sasa kwa mujibu wa hawa watu wa mara mbili, hata kama ni wewe, huyu anakujua kule unaenda na huyu naye hakujui hata yeye mwenyewe. Sasa sijui, naomba mtusaidie nyinyi walimu wa Kiislamu, kama ni njia gani kulingana na mujibu wa hizi aya ni gani ambayo ni sawa ya kufuata. Asante.
Haya, swali zuri. Swali la kwanza ni kuhusu masuala ya wale ambao wanatenda masuala ya ugaidi. Swali la pili, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hasemi mtu haendi kwa Baba, anasema na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa hiyo ndio njia. Tukienda katika Qur'an, ametoa ile sura, Muhammad anasema mimi sio jambo katika mitume. Ina maana kwamba yeye si mpya katika mitume. Anasema hajui atakufanya yeye wala wanaofuata. Sasa hoja inakuja hapa, madereva wawili, yule anakupeleka feri, huyu je anakupeleka wapi? Utafuata nani? Jibu swali.
Swali la kwanza ambayo kwamba aliulizwa yule ndugu ya msalaba, yuko wapi?
Yule wa msalaba naomba umjibu yule
Yule ambaye kwamba huyu acha tufuate, yeye alisema anataka tu maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba anajua chochote kilichofichikamana kichwa chake. Ndugu, Yesu alifishwa, sawa? Nafikiri hapo usharidhika, lakini kufishwa kwake ni 6:60 Qur'ani. Sikiza. Kwa hivyo Qur'ani usitarajie itapingana hata siku moja. Naam.
6:40 6:60 inasema hivi, 6:60 kwa wenye kuandika maandiko, naye ndiye anayekufisheni,
6:60 inasemaje? Naye Mwenyezi Mungu ndiye anayetufisha sisi wanadamu wote,
anayekutieni usingizi.
anayetutia usingizi. Kwa hivyo Yesu alitia usingizi ndo akapaishwa. Nafikiri umenielewa.
Wakati
Kwa hivyo swali lako yani kiufupi tu tunaipiga knockout, ishaishia hapo. Aya, swali la pili ni kuhusu ugaidi. Jamani, mimi nimewaambia Wakristo wa Ukunda, usiangalie Waislamu ukahukumu Uislamu. Sasa wacha niwapatie jambo zuri la kuhukumu Uislamu. Uislamu hauhukumiwi na Waislamu. If you want to judge Islam, then judge Islam by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo best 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 of the man ambaye kwamba alikuwa na practice Uislamu inavyotakikana. Kwa hivyo kama ushaiona mahali moja mtume alijilepua, basi ujue ndio Uislamu, lakini kama hujaona ujue si Uislamu. Na Uislamu umetukataza sisi kumua mtu asiyekuwa na hatia, na madhambi yake yamekuwa ni makubwa sana. Qur'ani sura ya 5 aya 32.
Aya Suratul Maida 32 inasema hivi kwa wenye kuandika, inasema hivi 32 Suratul Maida: na kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu
Ehe. Tulifanyeje? Atakayemuua mtu mmoja tu
bila ya yeye kuua
bila ya huyo mtu kuua mtu mwingine,
au bila ya kufanya fisadi
au huyo mtu hajafanya ufisadi wote katika nchi, wao kamuua tu, ni kama
basi ni kama amewaua watu wote.
yani kuua mtu mmoja katika Uislamu ni sawa umeua dunia mzima. Sasa Uislamu gani utakwambia uende ujilipue uende uwe wa Kristo? Kwa hivyo msiangalie tabia ya Uislamu kasema ni Uislamu. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana.
Sawa.
Alafu jambo la tatu ni kuhusu njia. Unajua hii swali lake ni nzuri, lakini muda wangu hautoshi kufafanua zaidi. Kwa hivyo leo mimi hamtaniweza. Leo naamua tu kupiga knockout na hakuna siku nitawakimbia Wakristo. Swali yenu yote nitawajibu vizuri mpaka mridhike. Ama kuhusu Muhammad kusema mimi sijui, hiyo haina shida yote wala haina mushkila yote, kwa sababu alishasema kabla yake Yesu kwamba Yesu mwenyewe alisema sijui. 24:39 Mathayo 36.
Inasema 24,
Yani hakuna swali Mkristo atauliza kuhusu dini ya Uislamu isipokuwa tutamjibu, hata kama hataridhika tutampeleka hotelini aridhike.
walakini habari ya siku ile
Walakin habari ya siku ya kiyama na saa ambayo itakuwa kiyama,
na saa ile hakuna ijuaye,
hakuna mtu yote ambaye kwamba anaijua.
hata malaika walio mbinguni
Malaika walio mbinguni hawajui kiyama ni nini, wala mwana ambaye ni Yesu hajui kiyama ni lini.
wala mwana.
Sasa vipi unamtuhumu Muhammad na hujui Yesu mwenyewe hajui? Wakristo, someni Biblia ndio mkujie Qur'ani. Mbona mnapenda kuparagia Qur'ani? Sasa nyinyi mnaangalia huku hamuoni huku. Kwa hivyo nafikiria kwa hayo machache nimewajibu kadri ambayo kwamba niweza mimi na kadri ambayo kwamba Uislamu nimeisoma na niweze kuwafahamisha, japokuwa najua siwezi nikawaridhisha nyinyi wote, na tulishaambiwa ridha nasi ghayatun la tudrak, yani kumridhisha mwanadamu ni lengo ambayo kwamba hakuna mtu anaweza kuwafikia.
Huyo bwana anasema hajaridhika na hilo swala.
Ndio maana nikasema kuridhisha mwanadamu ni lengo huwezi ukafikia. Hauko umesikia? Nimetangulia tu sasa hivi. Kwa hivyo najua mimi mwenyewe siwezi nikawaridhisha nyote, na kama ningeweza kuwaridhisha mngenifuata msikitini. Kwa hivyo mimi nawaelezea tu, anayependa atapenda, anayechukia atachukia, lakini itabaki vile vile. Yesu hajui kiama ni lini, itabaki hivyo hivyo. Muhammad pia hajui kiama ni lini, Musa hajui kiama ni lini, wala sisi hatujui kiama ni lini. Sasa kuna makosa gani hapo? Uniambie hujaridhika. Kwa nataka nimfundishe Muhammad kiama ni lini na nguvu? Yesu mwenyewe hakujua. Kwa hivyo jamani, tusiwalaumu hao manabii, walikuwa ni wanadamu kama sisi, japokuwa walipata ufunuo kutoka kwa Mungu, na tuweze kushikamana na mafundisho yake. Alafu Wakristo wote nataka kuhusia kitu moja kabla ya kumaliza, na hii huwa naelezea watu wengi sana. Wewe Mkristo ukiona uko na shaka ama huna shaka, Katika maombi yako unapoomba asubuhi, jioni, wakati wote unapoomba, muombe sana Mwenyezi Mungu akuonyeshe njia ya ukweli sana. Hii maombi usiwache. Omba unachotaka, lakini usisahau kumuomba Mungu akuonyeshe njia ya ukweli. Muombe Mwenyezi Mungu, niongoze njia iliyonyoka, niongoze njia ya ukweli, niongoze njia ya mitume. Utapata njia ya kisawasawa. Hiyo kwa hayo machache, tunashukuru sana mlivyotualika na sisi tukaja. Ningependa kumpatia mwaziri nisikie anatuambia nini.
Aya, mimi binafsi nashukuru sana kwa mabwana hawa kuhudhuria mkutano. Kweli kuwapata inakuwa ni mtihani, wanakuwa na shughuli zao kule madrasa, wala mara sijui wapi,
Mara kuwasilimisha.
mara sijui wanafanya mambo ya dawa huko, mara wengine wako Isiolo huko. Kwa nashukuru kuwapata, wanafanya kazi ya kusilimisha watu huko, lakini hapa nawaambia hapa msilimisha hata mtu mmoja. Nashukuru kwa yote, kwa kuhudhuria. Nafikiri kama mmesikiliza speech ya Kasim haikuwa speech ya chuki wala ya kupendelea upande mmoja. Na pengine niambie wale ambao wanadhania kwamba Waislamu na Wakristo hawezi kaa mahali pamoja, wameshindwa au ndio wameshindwa. Sisi tunaacha tofauti zetu, najua huu Uislamu sisi ni Wakristo, lakini hiyo haitufanyishi kwamba tutozane ama tuuane. Ndio maana tukikutana kama hivi, kama walimu tunaelimishana, umma anapata kujua kwamba kweli hawa watu wanaelewana wala hawana chuki. Kwa hiyo mimi nawashukuru nyote, nashukuru pia mustadhi hapo kufika katika sehemu hii. Kuna wengine walikuwa hawaja lakini pia wako mbali, lakini nashukuru Kasim pia tumempata. Kwa hiyo la msingi tujiandae, tumtolee Mungu kufanya kazi yake, ili ya Bwana tuhakikisha kwamba wote hao tunawatia ndani ya makanisa. Semeni amen. Watakuja tu hao. Simshaona dalili hizi? Simeona dalili hizi? Na huyu akija huyu tunamuita Yohana, maana huyu anapenda Yesu. Tunamuita Yohana huyu. Huyu anapenda Yesu. Kwa hiyo tujiandae kufanya hiyo mikutano. Inaelimisha na inaweka pia wananchi kuweza kuishi kwa amani. Mimi nawashukuru mabwana kuhudhuria, nazidi kuwaomba tuweze kuvaa vizuri, tujikaze vizuri, tufanye hii kazi ili watu wapate kuokolewa. Basi pengine kuwe na jambo lolote, pengine kama unaweza kuwaruhusu mashehe wako wakaaga, tukaweza kutupatia mawili matatu ili tuweze kufunga mkutano.
Asante. Naam, asanteni sana Wakristo kwa kuandaa mkutano kama huu ya kuwa pamoja Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tena uzuri mkaufanyia sehemu ya nje ambayo kila mtu anasikia. Hii ni pongezi sana kwa elders wa kanisa hii na pia wale wengine waliohudhuria, ni pongezi kwenu, na nataka muendelee na moyo huo huo wa kutaka wanadamu wote wawe pamoja na washike njia moja ambayo kwamba itawafikisha kwa Mungu. Kwa hivyo msichoke wala msikate tamaa kuona kwamba Waislamu kila swali mnaoleta inajibiwa. Endeleeni kutunga maswali na waziri atoe walimu, kwa sababu yeye peke yake ndio abaki. Na mwezi jua sasa itakuwaje, kwa sababu waziri akisafiri ndio kwisha, ukunda tushaichukua. Ama wale wengine ambao kwamba labda umetaka wewe mwenyewe kuwa Muislamu kwa hiari yako, hakuna kizuizi chochote. Msikiti uko pale, ukifika wewe mwenyewe utafanywa Muislamu. Kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili, kumkubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, Yesu ni mtume wake na manabii wote ni mitume wa Mungu. Hautoi hata shilingi wala shilingi 5, bali ni bure bure, utafundishwa na utaka kwa amani. Kwa hivyo ni vizuri sana, na mimi nimependa vile ambao kwamba mmetualika hapa na mpaka tukaja. Na vile vile ni shukrani kutoka kwa walimu wangu pia, nachukua na fursa hii, wao pia wanawashukuru nyinyi na wanataka waendelee hivyo hivyo, na bado azma ya kubadilisha ile kanisa kwa msikiti ipo. Msifikiri tumesahau, ile kanisa lazima iwe na madrasa ndani, hiyo ishikeni vizuri. Alafu hao watoto mjeni Waislamu, kwa sababu mpaka mwabatize, kama hawajabatizwa bado ni Waislamu. Kwa hivyo hiyo mshike vizuri. Watoto wote wanazaliwa katika Uislamu, ukiwabatiza ndio mnawafanya Wakristo. Kama wakizaliwa wanakuwa Wakristo, wacheni msiwabatize. Thubutu, hamwezi. Kwa hivyo jamani, hii muhadhara ni mzuri. Mnaona kuna furaha eh? Watu wanashiriki pamoja, mnaona Waislamu si watu wabaya, Waislamu wanaona Wakristo si watu wabaya. Kwa hivyo endeleeni kusoma sana vitabu. Asanteni sana na Yaani tumeshindwa, hatujui tuwashukuru vipi, kwa sababu mmefanya jambo kubwa sana.
Haya, asante sana Sheikh Kasim. Asante sana kwa mawaidha mazuri. Haya, sasa nafikiri huyu mnamfahamu Kasim. Basi namkaribisha mzee Peter Wale aweze kutamatisha, na nashukuru sana masheikh, karibu yenu.
Asante. Basi kwa niaba ya viongozi na pamoja na wasikilizaji wenzangu nasema asanteni sana kwa niaba ya kuchukua nafasi zenu na kuja kusikiliza mambo ya Mungu. Basi langu ni kwamba pia shukrani kwa ajili ya hata walimu ambao tumekaa nao kina Pastor Waziri na hiyo group. Tumeshukuru sana kwa niaba ya mmetufunza mambo mengi. Mnapoenda tunawatakia kila la heri. Jambo lingine ni kwamba tutaondoka sote, tukifanya ombi la mwisho tutaondoka sote turudi pale kwa kanisa ili sasa tuweze kufanya ombi la mwisho pale. Pia kwa niaba hata majirani tunasema asante sana, tumewafanyia kelele lakini ni kwa ajili ya kupata kutafuta uzima wa milele. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wasikilizaji wetu, hata wakati mwingine karibuni tena sana. Kwa niaba ya mbingu tusimame na tuweze kupata sala. Tunaomba. Tunaomba tusimame na tupate sala. Asante, tunaomba.